Mtazamaji, bado tunaiangazia makala maalum kabisa katika Jubilei ya dhahabu ya miaka 50 ya kuzaliwa kwake mtumishi wa Mungu Bishop Florian Josephat Katunzi, na mbele yangu hapa pembeni yangu ninaye mtumishi wa Mungu Mwalimu Rachel Katunzi. Huyu ni mke wa Bishop Florian Josephat Katunzi. Tutataka kuyasikia mengi sana kutoka kwake. Mwalimu Rachel Katunzi, Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Hongereni sana kwa huduma.
Namshukuru Mungu.
Baba Askofu Florian Josephat Katunzi anasherehekea Jubilei ya dhahabu ya miaka 50 ya kuzaliwa kwake. Nina imani nusu ya miaka hii 50 utakuwa umeishi naye. Utakuwa una mengi kweli kusikia tutakayoyasikia kutoka kwako. Hebu tusikie hili kwako, umelipokeaje kama mke wake?
Kwanza ninamshukuru Mungu kwa ajili ya hilo. Tumetambua kwamba ni jambo jema kumshukuru Mungu. Sio sisi wa kwanza kumshukuru Mungu, hata mtumishi wa Mungu Daudi alimshukuru Mungu akasema katika Zaburi ya 118 alimshukuru Mungu kwa mambo makubwa Mungu aliyomfanyia. Tunaona Zaburi 118 ukianza mstari wa kwanza, Daudi anasema, haleluya, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Israeli na aseme sasa ya kwamba fadhili zake ni za milele. Mlango wa Haruni na useme sasa ya kwamba fadhili zake ni za milele. Wamchao Bwana nao waseme sasa ya kwamba fadhili zake ni za milele. Katikati ya shida yangu nalimwita Bwana, Bwana kanijibu, kaniweka panapo nafasi. Bwana yuko upande wangu, sitaogopa mwanadamu atanitenda nini? Bwana yuko upande wangu, msaidizi wangu, kwa hiyo nitawaona wanaonichukia wameshindwa. Ni heri kumkimbilia Bwana kuliko kuwatumainia wanadamu. Ni heri kumkimbilia Bwana kuliko kuwatumainia wakuu. Mataifa yote walinizunguka kwa jina la Bwana na aliwakatilia mbali. Walinizunguka, naam, walinizunguka kwa jina la Bwana na aliwakatilia mbali. Walinisukuma sana ili nianguke, lakini Bwana kanisaidia. Bwana ni nguvu zangu na wimbo wangu, na amekuwa wokovu wangu. Sauti ya furaha na wokovu imo hemani mwao wenye haki. Bwana Yesu asifiwe. Tunajifunza kwa mtumishi wa Mungu Daudi. Kuna majira na yeye alisukumwa sana anguke, lakini mkono wa Mungu ulikuwa pamoja naye. Na mimi naungana na mtumishi wa Mungu Daudi, anasema wamchao wamsifu waseme fadhili zake ni za milele. Sio nusu ya miaka yake tumeishi naye. Mimi nimeishi naye zaidi ya nusu ya miaka yake. Tumeoana naye akiwa na miaka 22. Alikuwa ni kijana young kabisa. Tumeanza maisha chini chini kabisa. Mungu amekuwa pamoja nasi, ametupandisha hatua kwa hatua. Tukapata mtoto wa kwanza akatangulia mbele ya haki. Tukapata mtoto wa pili, tukapata mtoto wa tatu, tukapata mtoto wa nne, tukapata mtoto wa tano. Tunamshukuru Mungu amekuwa pamoja nasi. Mungu ni mwaminifu. Tulikuwa tuna wakati mwingine tunakosa chakula. Tumeanza maisha ya chini kabisa, kupanga chumba kimoja. Mungu ametupandisha hatua kwa hatua. Kwa nini siseme kwamba mshukuruni Bwana kwa sababu fadhili zake ni za milele? Haikuwa rahisi. Walinicheka sana. Mmoja wapo ni ndugu zangu. Ni miaka ya nyuma wasalishapita na wengine ametangulia mbele yake, na mbona wale wana kavulana. Na hata ndugu zake nilikuwa mimi nimeingia kwenye familia, akanioa akanipeleka kwenye familia ya ndugu zake wengi. Na walikuwa wakati mwingine wanahisi ni mtoto mwenzao, wanapigana mbele yangu. Lakini mimi nikawa mwamuzi upande wake. Kwa hiyo wakawa anasema ukitaka kumgusa kaka, ukitaka kurofishana na wifi, mkorofishane na kaka yangu. Kwa hiyo nimekuwa mlinzi kwake, nimekuwa mshauri kwake, nimekuwa ngome kwake, hata wakati wa magumu nimekuwa pamoja naye.
Sasa tarehe 1 mwezi wa 9 atakuwa na ibada kubwa kabisa ya kumshukuru Mungu, lakini kubwa katika hiyo ibada amesema atawabariki watoto ambao wanahitaji kubarikiwa. Na wewe ukiwa kama ni mwalimu wa watoto, Hili unalizungumziaje?
Hilo ni jambo jema. Mimi nimekuwa ni mwalimu wa idara ya watoto kwa miaka zaidi ya 18. Wito wangu ni watoto. Napenda mtoto na imenipelekea kuwa na shule. Nilivyowapenda watoto, tulianza na watoto 5 mpaka nimeshafikisha zaidi ya watoto 1000. Wanapofikia umri wa miaka 18 wanajiunga na kanisa kuu, wanaingia kwenye vijana. Kwa hiyo nimeanza na watoto muda mrefu. Kwa akiwabariki ni furaha yangu. Mimi ni kanisa langu. Mimi ni mchungaji wao. Na wasipokuwepo kanisani roho inaniuma kabisa. Na hata wengine wanapoacha imani, wanapofikisha miaka 17, 18, namfuata wengine, nawafuata vijiweni. Na wengine nawafuata majumbani mwao, naambia rudi kanisani, rudi nyumbani. Na wenyewe wanarudi. Na pia wanapofiwa nasimama upande wao. Wanapokuwa wengine wamerudishwa ada, nasimama upande wao. Kwa sababu mimi ndio kanisa langu. Kwa hiyo nawapenda. Kwa amechagua fungu jema kubariki watoto kwa sababu ndiko Bwana alipochagua kuwekeza baraka zake. Ndio maana Yesu anasema wacheni watoto wadogo waje kwangu, msiwazuie, kwa maana ufalme wa Mungu ni wao. Wakati mwingine wazazi wanaweza kufikiri ufalme ni kwa ajili ya watu wazima. Watoto nimekuwa nikiwaambia, nyinyi sio watoto, nyinyi ni watu wadogo wenye matakwa sawa pamoja na sisi. Kwa hiyo Mungu anakusikia kama anavyonisikiliza mimi. Ukiomba Mungu anakusikia. Ukifunga Mungu anakusikia. Bahati mbaya wengi wamefikiri ni watoto wadogo. La hasha, wale ni watu wadogo. Wana matakwa sawa. Chukua mtoto wa leo wa miaka 10. Mpe miaka 10, ni miaka 20, saa nyingine atakuwa ameolewa, mwingine atakuwa yuko chuo kikuu mwaka wa pili. Unapomwona wewe ni mtoto, si mtoto, ni mtu mdogo. Kwa lazima tunavyowekeza vitu kwao tunawaandaa. Kwa hiyo amechagua kuwabariki watoto, amefanya jambo jema. Kwa hiyo mimi namuunga mkono kabisa 100%. Kazi yake aliyochagua ni nzuri na mimi napenda hapo kwa watoto. Mimi kwa kweli ningekuwa nafungua kanisa, ningefungua kanisa la watoto. Ninapenda watoto mno na iko kwenye damu. Naona sehemu nyingine naweza, lakini najikita sana kwa watoto na wanawake.
Kuna kitu katika kuishi kwenu, mmeishi zaidi ya miaka 22, na anaweza akasema kuna kitu ambacho kinakufurahisha sana kutoka kwake. Ni kitu gani hicho tungependa kukifahamu? Na kitu ambacho kwake kinakukwaza ama hukipendi kwake?
Tumeishi miaka sasa, miaka inaenda miaka 20 na ngapi? Tunaenda miaka 28 ya ndoa. Sio jambo dogo. Tulikuwa watoto kabisa, miaka 22 kuoana sio jambo rahisi. Mambo yako mengi kama wanadamu. Tunaishi, hatuishi na askofu. Siishi na askofu, naishi na mwanamume, mume wangu. Kwa hiyo kama mke, nafurahishwa kwamba ana msimamo, ni baba anayeangalia watoto. Tuligawana majukumu katika maisha yangu. Tumeoana mimi nikiwa ni askari mdogo kabisa. Na ndio nimetoka kuajiriwa nikiwa na cheo cha private. Yeye naye akiwa ni kijana miaka 22. Kwa hiyo nilikuwa mdogo, na yeye ni mdogo. Kwa hiyo muda mwingi nimejikuta mimi nikisimamia majukumu ya chakula nyumbani na kuvalisha watoto, lakini yeye amejikuta anajikita sana kwenye elimu, masomo. Kwa hiyo mimi sijui ada watoto wanalipiwa shilingi ngapi miaka na miaka. Hilo nampongeza, amesimama baba kuwa mlinzi. Anapenda watoto wawe na masomo, waendelee. Wakati mwingine unamuona anavyochanganyikiwa ada, unamuona anavyohangaika, lakini mimi nahakikisha chakula nyumbani kinakuwepo. Nahakikisha watoto wamevaa. Ninasimamia maadili nyumbani. Watoto wanakuja, unaona anataka kuleta moto wa kigeni. Mtoto anataka avae kaptula nyumbani, namwambia no. Sio kwamba ni kosa kuvaa kaptula, lakini kwangu maadili yangu lazima nimwambie hapana, huko mbele ya baba yako. Kwa hiyo aking'ang'ania naichukua naichoma. Lakini pia wameshanijua watoto. Pia naweza kaja labda amevaa siku hizi kuna nguo za skin tight ambazo zinafanana na mwili. Kwa sababu wako foolish age wanataka wavae kama vile. Na mimi nakataa. Nasema haiwezekani, wewe ni mtoto wa kuhani, hutaki kuvaa hivyo. Kwa hiyo mimi nampongeza, amekuwa ni sehemu ya baba kwa ajili ya kulipia watoto ada na kuwafuatilia. Kwa hiyo mimi nasimamia chakula nyumbani kwa miaka yote na imeshakuwa tabia. Wengi wanapokosea, mnapooana, Kijana anapochukua mke haweki malengo. Weka malengo, mwambie ukweli, kwa sababu una wazazi wako na ndugu zako, na mimi na ndugu zangu na wazazi wangu. We utafanya nini? Lazima changie pato la familia. Nimeona magomvi mengi ya familia. Mama ni afisa mkubwa, namkumbuka binti moja ni afisa kwenye shirika moja ya serikali kubwa kabisa. Mume wake naye ni afisa. Mwanamume alete chakula. Mwanamume asipoleta chakula atawalisha watoto maharage na dagaa. Hawezi kununua nyanya, hawezi kununua chochote, mtajijua. Kwa sababu gani? Msingi wao haukuwa kugawana majukumu. Kwa hiyo mimi nampongeza, amekuwa pamoja na mimi. Hilo Mungu ni mwema. Mungu ambariki.
Labda jambo gani ambalo hulipendi kwake?
Sasa kila palipo na jema baya lipo. Ni jambo la kawaida. Mimi kama mke nilitamani kumuona nyumbani. Na nilitamani kushare naye mambo ya kijamii. Twende naye kwenye harusi, twende naye labda kula wapi. Mpaka watoto wanasema kwani hatuwezi kwenda tukala hata hotelini mama? Yeye moyo wake ukichanja damu inatoka Yesu, damu ya Yesu. Kwa muda wake mwingi ni kanisani. Jumatatu saa 11, hii jamani, asema hawa wanaopiga azana sio watu, mbona wako msikitini? Kwa na mimi anawahi alfajiri saa 10, 11 kuwepo kanisani. Anafuatilia vitabu. Kwa mimi kama mke na mmisi, hilo sikulipenda maishani mwangu, lilikuwa linanikera, nililia mpaka machozi yakakauka. Lakini maisha zoea, ni sehemu ya maisha. Utumishi wa miaka 25 sio jambo dogo. Utumishi wa miaka, tuna miaka 24 kwenye utumishi, sio jambo dogo. Kwa muda mwingi yeye yuko kwenye kanisani kusikiliza watu, anawahi kusikiliza watu, twende kwenye sherehe, anasema no, kesho na ibada. Kwa mwisho nikawa najitoa mwenyewe outing, naenda kula. Kwa hiyo kwangu ilikuwa hainifurahishi, lakini nilimuelewa kwamba anampenda Mungu sana, na ndio maana Biblia inasema mpende sana Mungu ili uwe na amani. Kwa alimpenda Mungu kwangu na kwa watoto, kwa natoka outing na watoto pekee. Kwa hiyo kishangaa kwenye sherehe zote sijawahi kuambatana naye kwenye sherehe moja tu tuenda kwenda naye ya mheshimiwa mtu mmoja ambaye ni askofu mkuu wa makanisa ya KKKT. Alimwalika, alikuwa anaozesha mwanae, tukaenda. Lakini miaka yote hajawahi kuongoza naye kwenye sherehe. Kwa sababu nasema anatakiwa kunaye kanisani, mara vipindi, mara vitabu, mara nini. Kwa hiyo mimi kama mke hilo sikulifurahia, lakini nimezoea, nimelikubali, nimeliadapt kwamba ni la kwangu, ni sehemu ya maisha. Wako wanaochukuliana na ume zao ni walevi. Amesema mpaka mwisho ameamua kukubali kileo, akirudi wala Mungu mkubwa. Na mimi hicho ndio kilema chake.
Mungu aendelee kukutia nguvu.
Amina.
Kwa upande wa watoto, labda huwa unasikia huwa wanatamani baba afanye nini, ama kwao wanachokipenda labda, na wanatamani baba hiki hatupendi, baba angekifanya. Ukiwa kama mama ambaye unasimamia majukumu ya watoto, labda watoto unaosikia wanazungumza nini?
Watoto walichokuwa wanasema mwanzo nilikuwa siwaelewi, lakini baadaye nikawaelewa. Kutenganisha huduma za kikanisa na nyumbani. Wakati tunaanza huduma, walikuwa watu wanakuja nyumbani kwetu, wanagonga mlango, wanasema mchungaji naomba maombi, mchungaji naomba maombi. Watoto wakawa hawapendi mpaka wanaongea maneno magumu. Mimi mwisho nikawaelewa. Kwa hiyo huduma zote za kikanisa zitafanyikia kanisani. Kama utakuja nyumbani ni mtu wa kanisa, unakuja kutusalimia, sio kuhitaji maombi. Hata daktari hufuatwa hospitalini. Hakuna daktari bingwa, awe ni wa moyo, awe ni wa meno, awe ni wa ugonjwa gani, anayefuatwa nyumbani kwake. Na sisi tunasema hii ni kazi ya Mungu sasa na madaktari. Kwa hiyo tumetenganisha huduma za kijamii na huduma za kifamilia. Hicho ndio nimeona watoto wakuwa hawapendi, na kweli ni msikivu baba wa watu, akawasikiliza watoto. Mtu yoyote atamsikilizia kanisani. Hicho watoto wakuwa hawapendi. Lakini mengine wanajitambua kwamba ni watoto wa kuhani.
Mwalimu Recho, umeishi na Askofu Florian Josephat Katunzi miaka 28 ya ndoa, lakini miaka 24 ya utumishi. Nikikupa nafasi uzungumze naye sasa, unamwambia nini?
Aendelee mbele. Daudi anasema walinisukuma sana Ili nianguke, lakini Bwana kanidaka. Nimeona akisukumwa sana kama mke liliniathiri kisaikolojia. Wakati mwingine watu walikuwa wanasema uongo karibu na ukweli. Kama hujajua utafikiri ni ukweli, lakini kwa mimi bado niko pamoja naye, nimekuwa nikimuombea. Kwa hiyo niseme kwamba ninachomwambia endelee mbele, kazi ya Mungu, Mungu anamwangalia na sisi tunamtegemea kwa aendelee mbele, lakini Mungu amsaidie ili aweze kujua kutenganisha kati ya familia, mambo ya kanisa na mambo ya familia, mambo ya ndugu na mambo ya kifamilia. Awe na mpaka, Roho Mtakatifu akamsaidie. Na sisi tunamhitaji, yeye ni baba. Biblia inasema sio watunza nyumbani mwake ni mbaya kuliko asiyeamini. Kwa hiyo ndio namwambia.
Uzungumze naye sasa kama mmeo, mpenzi wako, rafiki yako wa karibu, unamwambia nini?
Namwambia naye nampenda. Nilimpenda mwanzo akiwa hana kitu. Kwa Mungu anapotuinua akumbuke kwamba mimi ndio wa kwake. Hatua kwa hatua tupande naye. Ndio cha muhimu nakwambia Florian. Tupande wote. Mungu ametutoa mbali. Na yani chini kabisa. Unakumbuka kwa naleta kazini, nanunua bamia tunakula wote. Tunakoroga mlenda. Kwa hiyo inapofika wakati wa kula kuku tule wote. Na ndivyo tunavyofanya. Usibadilike, endelea kufanya hivyo na Mungu atakubariki.
Unamwambia nini mtazamaji ambaye hatahudhuria katika hii sherehe ya Jubilee ya dhahabu ya miaka 50 ya mtumishi wa Mungu Florian Josephat Katunzi?
Mimi nakwambia kwamba mkubwa mheshimu mdogo, mdogo mheshimu mkubwa. Usidharau chanzo chako. Biblia inasema Bwana humuinua mnyonge kutoka mavumbini na kumketisha pamoja na wakuu. Mungu hajawahi kubadilika. Aliyetutoa sisi chini na atakutoa. Mimi nimeanza chini, ninavyokuambia chini ni chini kweli. Nakumbuka tumetoka Mwananyamala tukahamia Kinondoni Mkwajuni. Tuenda kupanga chumba kimoja. Tena chumba chenye ambayo ni 9 kwa 8. Hata kitanda hakikutosha. Vitu vingine tukaweka nje. Kwa Mungu amekuwa akitupandisha hatua kwa hatua. Nilichokifanya mimi, Mungu alinipa neema ya kuomba. Nilikuwa nikimuomba Mungu kila wakati, nilimuombea Mungu amwinue, Mungu atupandishe hatua kwa hatua. Na nilikuwa ni mwaminifu nyumbani mwa Mungu, sikuacha nyumbani mwa Mungu. Nilikuwa nikiomba na kweli nimemwona Mungu akitufanikisha. Inawezekana wengi huona maembe lakini hawaoni mwanzo wa mti ulivyokuwa. Wakati mwingine unaweza kuwa mpapai utaka kufa, lakini kwa kadri Mungu anavyoukuza na mwanadamu akiumwagilia unachipua. Kwa hiyo mimi nasema kwamba wewe unayenisikiliza na kutia moyo kabisa, endelea mbele. Mungu yuko upande wako. Yeye ni Mungu mwenye nguvu sana, anayeinua wanyonge kutoka chini na kuwaketisha juu pamoja na wakuu. Ukinyenyekea na ukikubali, utakula mema ya nchi. Ukikataa na kuasi, utaangamia kwa upanga. Anasema kinywa cha Bwana kinanena haya.
Mwalimu Rachel Katunzi, tukiwa tunaelekea tamati kabisa, wito wako kwa kanisa la leo?
Kanisa la leo tumepungukiwa ibada. Mimi nilikuwa ni mfanyakazi tena kwenye taasisi kubwa ya serikali. Nilikuwa serikali kuu. Mimi nachoweza kusema ni kwamba wengi hawamheshimu Mungu. Biblia inasema mheshimu Bwana kwa malimbuko yako, ndipo ghala zako zitakapojaa kwa wingi. Mtu anasema niko busy, niko busy. Kweli uko busy, lakini huna hata Ijumaa moja kukesha mbele za Mungu. Wewe ni wa busy busy, halafu Jumapili unakuja jioni ibada ya kwanza na yenyewe umeangalia muda. Mwimbaji mmoja aliimba akasema, mbona warejea, warejea nyuma, unarudi gizani alipokutoa Bwana. Yule mwimbaji ni kipofu. Wengi tumerejea nyuma, tumerudi madhehebu yetu ya awali. Kuna sali ibada ya dakika 20, nusu saa, umerudi nyumbani. Lakini leo kanisa la leo hawaji na Biblia, hawaombi tena, wanategemea mambo waombe, watumishi waombee.
Lakini wao kama wao ni nzuri kuombewa na mtumishi kwa sababu ni amepakwa na mafuta na Bwana. Lakini je, wewe unaunganisha naye nguvu? Hata betri lazima moja na nyingine viungane ndio iwashe moto. Kwa wengi hawaombi, wengi hawaji kanisani tena, wanasubiri Jumapili tena ibada ya kwanza saa 12 mpaka saa 2. Umerejea nyuma, umerudi gizani ambako Bwana alikutoa. Tenga muda wa kuomba na Bwana, tenga muda wa kuja kanisani. Sisi imani yetu ni mfano wa Kristo. Mwanzilishi wetu wa imani ni Yesu Kristo. Alipenda sana maombi. Imekuwaje umeacha maombi? Ni dalili ya kufa kiroho. Hakuna kamanda aliyeshinda vita bila kusoma mbinu za adui yake. Kwa hiyo tunapokuja katikati ya ibada, tunajenga stamina ya safari yetu ya kwenda mbinguni.
Nikushukuru sana Mwalimu Rachel.
Asante sana.
Naam. Mtazamaji, nilikuwa na mtumishi wa Mungu Mwalimu Rachel Katunzi, mke wa Bishop Florian Josephat Katunzi, na kubwa tulikuwa tunazungumza kuelekea Jubilei ya dhahabu ya miaka 50 ya kuzaliwa kwake mtumishi wa Mungu Bishop Florian Josephat Katunzi. Umesikia mengi sana kutoka kwa Mwalimu Rachel Katunzi na amezungumza mengi. Wamekuwa wote kwenye ndoa zaidi ya miaka 28, lakini kwenye huduma, kwenye utumishi wamekuwa kwa miaka 24. Na imani umebarikiwa sana sana. Mimi nikushukuru sana mtazamaji, asante na barikiwa.